Na mpenzi mtazamaji wa Africa News, karibu katika maonesho ya sikukuu ya kimataifa ya biashara yanayofanyika hapa Sabasaba. Na hapa tuko katika banda la viwanda vya idara maalum za SMZ. Mimi jina langu ni Samira Mbaruk, ni afisa wa uhusiano wa banda hili la viwanda vya idara maalum. Moja kwa moja ni kuunganishe na meneja masoko kutoka viwanda hivi anayefahamika kama Captain Musa Ngomambo kutoka kule viwanda vya idara maalum Zanzibar.
Naitwa Musa Mohamed Ngomambo, ni meneja mauzo na masoko wa kiwanda hiki cha idara maalum za SMZ. Tuko hapa Sabasaba kwa lengo la kufanya biashara na kutangaza biashara zetu. Kwa hakika maonyesho haya ni mazuri, tuko hapa kama mnavyoona, tuna bidhaa mbalimbali ambazo tunazalisha na hatimaye tunazitangaza hapa. Kwa mfano kuna viatu hivi vya aina mbalimbali, kuna sendo pamoja na mashuka kama unavyoona kule. Kwa hiyo ndugu wananchi, popote mlipo, karibuni sana Sabasaba ili mje kuona bidhaa zetu. Bidhaa zetu ni nzuri, of course, bei nafuu, yeyote atakuwa na uwezo wa kuweza kuzinunua. Na ngozi kabisa hivi viatu vyetu kama unavyoviona, hakuna kuchakachua, ni ngozi halisi ambayo mtu ukipata utaweza kuitumia kwa miaka mingi. Viwanda vya idara maalum vya SMZ hivi vilianzishwa tangu mwaka 2006 Zanzibar, ni baada ya msaada wa serikali ya China kuweza kutoa vyerehani kwa serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Ndipo Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Karume akaamua kuvigawa vyerehani kwenye vikosi vya SMZ, lakini baadaye ikaonekana iko haja wakaanzisha kiwanda kimoja ambacho kitakuwa kinatoa huduma kwa niaba ya vikosi vyote. Kwa hiyo wakaanza na kiwanda cha kushona nguo pekee, na baadaye pia mwaka jana tukaanzisha na kiwanda kingine cha kushona viatu kama unavyoona. Kwa hiyo kiko chini ya afisa rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa za Zanzibar. Mwanzo target kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kuwashonea wanajeshi combat zao, lakini baadaye tukaamua tutanue na kuwapa hata raia wa kawaida nao pia waweze kupata nafasi ya kuweza kushonewa nguo. Kwa hiyo na hata kwenye viatu hivyo hivyo tulianza na kutengeneza viatu vya kijeshi kama mnavyoviona hivi, lakini baadaye tukaona cha msingi iko haja pia na raia wa kawaida nao pia tuweze kutengeneza viatu, ndio kama mnavyoona sasa tushaamua kutengeneza viatu kama mnavyoviona hapa. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ambayo tumefikia.
Kwa maelezo yako, kumezinduliwa na kiwanda cha viatu na cha ushono, na sasa hivi mumepanua soko, badala ya wanajeshi mumeingia katika raia wa kawaida. Nini dhamira yenu hasa kushona mavazi nadhifu ya kiraia kama kaunda suti pamoja na suti nyingine za kawaida?
Ya of course hayo mambo tushaanza kuyafanya, na nadhani kesho watakayebahatika kuja hapo kuja kutembea katika banda letu kuanzia kesho wanaweza kaona kwamba tumekuwa tunashona nguo za aina mbalimbali ikiwemo suti na mavazi mengine ya kisasa. Kwa hiyo lengo letu hasa ni kwamba kufanya kila Mtanzania popote alipo aweze kupata mavazi ambayo ni mazuri kupitia viwanda vyetu vya ndani. Hiyo ndo kazi ambayo tunataka tukifanya kuanzia sasa.
Na huyo ni meneja wa masoko katika viwanda hivi vya idara maalum za SMZ anayefahamika kama Captain Musa Ngomambo kutoka kule Zanzibar. Amezungumza machache lakini mapana. Tumeweza kujifahamu, kusikia na kufahamu zaidi kuhusiana na hivi viwanda vya idara maalum. Na kwa taarifa zaidi unaweza kuwafuatilia kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa kuandika Viwanda SMZ. Kutoka hapa katika banda nambari 4 kulia, nyumba ya Zanzibar.